Mchana wa leo nakushauri, vita yako iuze kwa Bwana.
Leo. Yes, mama.
Acha kupambana wewe, hautaweza hiyo vita.
Amina.
Vita yako iuze kwa Bwana.
Ndio. Yes.
Maraba seketa makayanda kasakata yaraba kataraba kesakayaba.
Tayari. Tayari. Yes.
Daudi akatokea akaanza kutafuta mawe yake, akatafuta kombeo zake.
Ndio.
Wakamwangalia, huyu anaanza michezo ya kitoto. Yaani eti yuko na mawe, yuko na kombeo, hivi anajielewa huyu? Anaanza usanii.
Ndio.
Hivi anamjua Goliati huyu? Yaani unamfanyia Goliati usanii, mtu wa vita. Daudi hakuwa na maneno mengi. Akasema, leo hii Goliati, uliyemtukana Mungu wa Israeli, uliyewatukana watu wa Mungu, ukaweka watu wa Mungu jangwani siku 40, kichwa chako ndege wa angani watakula.
Leo. Ndio. Yes. Yes. Leo, leo.
Lete huo uwiano kati ya Daudi na Goliath, ya maneno anaongea Daudi. Ukiyatafakari hivi ni kama njozi za mchana. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Akasema, jamani, mimi msinione hapa, nimeua dubu mimi, nimeua simba. Unaongea mambo ya dubu hapa? Sema dubu alikuwa ni mnyama yuko chini tu, nikamtungua nikamuua. Simba nilimuua. Goliati ni mrefu, hii ni fursa hii. Namtungulia kule kule juu, hii ni fursa hii.
Ndio.
Kama simba alikuwa anatembea hapa hapa na hapa, nikamuua, nikaua na dubu. Goliati mtu mrefu huyu, ninamtungua kwa jina la Bwana wa majeshi.
Yesu aliye hai.
Acha kujifanya mdogo mbele ya shetani wewe.
Ndio mama.
Wewe ni jitu la miraba minne.
Kitu.
Hayo magonjwa, hayo madeni, hizo taabu, hizo shida ni fursa za kumuona Mungu anayepigania watu.
Hey. Yote. Yesu. Yote. Kristo aliye hai.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Hayo unayopitia ni fursa ili Mungu aabudiwe, ili Mungu atukuzwe.
Ndio. Yes.
Lazima upitie hayo, halafu ndipo useme hakika sijaona Mungu kama huyu.
Hey. Yes.
Sijaona Mungu kama huyu, anayetoa ushindi kama huu, anayepigania watu kama huyu, anayetoa watu jangwani.
Amina. Ndio mama. Yes. Yeah.
Mungu anatafuta mtu ambaye ameambiwa na daktari damu yake imeathirika, hawezi pona tena, na dunia inaitikia ndio.
Ndio.
Hakuna dawa ya HIV, hakuna chanjo ya HIV. Dunia inasema ndio.
Ndio.
Ni ugonjwa mkubwa, ni mgonjwa wa kutisha. Dunia inapiga makofi ndio. Halafu umepima damu yako imeathirika, na wewe unasema ndio. Mshamba wa kiroho.
Ndio mama.
Dunia ijaposema ndio, kwa Mungu ni ndio.
Yes.
Kana ndio hiyo hiyo mpaka kitu kitokee.
Yes.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Amina.
Umepimwa, unaambiwa damu yako ina saratani, sawa. Dunia inasema hakuna dawa ya saratani, sema sawa. Na wewe unasema sawa. Hapana. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
Wow. Yote. Yes.
Nataka nikuambie hilo jangwa unalopitia, katikati ya jangwa naona kisima cha maji kinabubujika maji.
Yes. Kipo tayari. Tayari.
Tatizo ni macho.
Hey.
Inuka kwa miguu yako.
Yes.
Maya sakata marakata bakasekata
Tayari, tayari. Ndio.
merabakata yanasekata
Yes.
jerebe sakata makata. Daudi akasema, ule mstari wa 31, asizimie moyo mtu yoyote.
Yes. Ndio.
Asizimie moyo mtu yoyote.
Yes.
Huyu Mfilisti mnayemwona hamtamuona tena.
Ndio.
Yale mambo mabaya yaliyokufisha, yaliyokuuliza, yaliyokunyanyasa, nakwambia hautayaona tena.
Ndio mama. Yes. Leo leo.
Kuna wakati unaona mawingu, unasema mvua inanyesha. Ghafla unaona mawingu yametawanyika, jua linawaka. Mbona ni kama mvua ilikuwa inaanza kunyesha, imekuwaje?
Yes.
Unashangaa unaona mvua inanyesha kidogo. Unapoka, mbona huku kuna jua? Imekuwaje? Mbona hapa kwa kuna mawingu hapa? Mbona haikunyesha?
Yes.
Ni wakati una vyeti vizuri sana, lakini kazi haupati.
Yes.
Ni wakati umeahidiwa mtaji na mtu unayemwamini. Unaona mawingu ni kama mvua inanyesha, ghafla mtu anakugeuka. Ni wakati una mimba ya kwanza unashangilia, haleluya, naona mawingu, naona mtoto, mimba inatoka.
Ndio mama.
Mawingu pasipo na mvua. Ni wakati una haki zako mahakamani, unadhulumiwa mchana kweupe, hauoni mtu. Mtu anakuambia mimi nitasimama badala yako, nitakutetea. Una vigezo vyote, una ushahidi wote, unaona mawingu. Ghafla anakuambia hapana, kesi hii ni kubwa, wala sitaweza. Jua linawaka tena,
Ndio mama. Yes.
upo jangwani. Ni wakati umegharimia mradi mkubwa kwa hela nyingi, mawingu yako, unasema mradi huu ukimachua nitakuwa bilionea.
Yes.
Mradi unatawanyika, uko jangwani.
Ndio mama.
Ni wakati umechumbiwa na mtu anakuambia nakupenda sana, bila wewe silali wala sili wala sinywi. Kila ukiamka kama message churi, ghafla jua linawaka, unapiga simu haipokelewi tena, mtumiaji wa simu nayempigia hapatikani kwa sasa, jaribu tena baadaye. Jangwa linaingia.
Ndio mama.
Ni wakati ambapo mme wako amefariki, mmechuma naye mali zote, mna vitu vizuri, vitu vingi, unasema mawingu haya hapa, hata mwenzangu ametangulia mbele ya haki, lakini kuna kitu ameacha mkononi. Wanaibuka watesi, mashemeji wanaingia, alikuwa ndugu yetu, wewe uliolewa tu hapa, huna haki.
Ndio.
Mawingu yametawanyika, jua linawaka. Hilo ni jangwa.
Ndio mama.
Ni wakati umezaa mtoto wa pekee
Yes.
na umemsomesha na unampenda, ghafla amegeuka, hakuheshimu tena, hapendi wazazi tena, hakutii tena. Ulilipa ada kwa taabu, uliona mawingu. Akimaliza chuo atakuwa msaada. Ghafla jua linawaka, kamaliza chuo amekuwa mzigo. Hilo ni jangwa.
Yes.
Ni wakati ambao unamtumikia Mungu kwa nguvu zako zote, kwa uweza wako wote, unatoa muda wako, unafunga, unaomba, unawaombea watu wasiojua, unawaombea. Unaona mawingu, ghafla uliowaombea wameshika visu. Hilo ni jangwa.